Pande gani? Pande ya hasira ama ya furaha? Suseme na kinywa chako mwenyewe, wewe uko pande gani? Pande ya furaha. Na wewe unafanya hivyo, unaamshanga furaha mahali kuna huzuni. Usijibu hilo pia, nyamazia tu pale kama Rebeka, na tusonge mbele. Jibu tu moyoni moyoni, wewe mwenyewe unajua kile wewe unafanya. So furaha huamsha pia, huamshwa na maneno. Ndio maana ni vizuri ujue maneno unayoyaongea. Ni vizuri ujue maneno unayoyaongea. Unajua hapa, wacha nipeane mfano mwingine. Hapa tu kanisani kuna mtu hamjawahi kosana na yeye. Kuna mtu mnatembea naye vizuri, lakini siku moja ukajikuta unamuongelea huyo mtu na mtu mwingine. Narudia, kuna mtu ni rafiki yako kweli kweli, lakini ukajikuta huyu rafiki yako umejikuta uko na mtu fulani, mkaanza kumuongelea rafiki yako, alafu huyu mtu maneno hayo hayo akayapepa akapelekea rafiki yako. Nini huwa kinatokea kama mlikuwa mnaongea vibaya kwake? Fujo, kutengana. Unaona sasa? So ni nini kimeleta shida hiyo yote? Maneno. Hallelujah. Glory to God. Maneno. So chunga maneno unayofanya nini? Unayaongea. Ni vizuri sana ujue maneno unayaongea. Usiongee kwa kila mtu kila kitu. Kwa mtu mwingine ukimwambia unafikiria anakaa nayo maneno. Anawasha tu. Unasema anawasha, mwasho umeingia. Anashachomoka mbia peleka. Na huku mtuma anaenda kudeliver, anafanya kazi ya delivery na pikipiki ama sijui nani. Lakini yake ni si ya pikipiki, yake hii inakimbia sana. Unajua simu iko, hata anaweza piga tu simu akiwa kwenye amekuwa. Mnaji
Yake ni ya air.
Ya air.
So inaenda kuenda.
Sikiza.
Akiwa hapa
Sikiza. Mnajua leo kuna watu wapo leo wako sahi hawakuji kanisani kwa sababu ya maneno. So walitoa wapi maneno? Walitoa wapi?
Kwa watu hapo.
Kanisani, si ndio? So leo kuna mtu anachukia kanisani kwa sababu ya nini? Ya maneno. Alitoa wapi?
Kwa mtu kanisani.
Sasa tumesema chunga maneno unayofanya nini? Unayaongea. Mtu kama akuji kanisani, chunga unaongea na yeye nini? Utakuwa kama Rebeka, atakuuliza maswali ambayo amekuteka ili aendelee kujifariji kutokuja wapi? Kanisani. Haleluya. So unachunga maneno ya kinywa chako. Pia ni vizuri pia ujue namna unaongea, yani namna unavyoongea, useme wakati kani mahali kani. Yaani wakati unaongea ni useme, aje useme nataka kuongea. One, ni wakati kani naongea na ni mahali kani ninaongea maneno nayoongea. Wakati kani na mahali kani. Maana si kila wakati utaongea. Si kila mahali utaongea maneno fulani. Kuna maneno fulani ukiwa mahali fulani uongei. Haleluya. Kuna wakati fulani huwezi ongea. Tuko si kama tuko kwenye hili jengo. Jamani, tuko hapa. Acha nipeane mfano wa haraka haraka, mama na baba kwa nyumba. Kuna wakati mama atahitaji anyamaze, si ni kweli? Maana hebu angalia mzaa na hasira na uongee, nini kitatokea? Vita, si ni kweli? So unajifunza kuchunga ulimi ama kinywa chako. Ni wakati kani wa kuongea na ni mahali kani pa kuongea. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia kuishi kwa amani. Maneno inaweza kuleta mwitikio kwenye ufahamu wa mtu. Maneno inaweza kuleta mwitikio kwenye ufahamu wa mtu. Umenena, umeongea, ufahamu wa mtu unaitikia, unapokea mwitikio tofauti. Inategemea na maneno uliyoyaongea.
Maneno inaweza kuleta mwitikio kwenye ufahamu wa mtu. Kwa mfano, ukisikia neno la Mungu kuna mwitikio unakuwepo kwenye ufahamu wako. Ukisikia sana neno la Mungu kuna mwitikio fulani utakuweko kwenye ufahamu wako. Penye tumefika ni pazuri sasa. Ukisikia neno la kwenye tumefika, nataka uteke sikio kwa makini, maana hii sasa ndio itakusaidia pakubwa kabisa kuhusiana na ushahidi wa ndani. Napenda sana hapa. Nimesema maneno inaweza kuleta mwitikio kwenye ufahamu wako ama ufahamu wa mtu. Mfano, ukisikia neno la Mungu kuna mwitikio unakuwepo. Mfano nione mfano, kuna Petro, kuna wakati Petro anahubiri Injili. Kuna wakati Petro, nataka hapa tuwe makini kabisa tafadhali. Mambo ya ushahidi wa ndani, unajua neno, nimewambia neno liko wazi sana. Kama kuna kitu kiko wazi ni neno. Ombeni bila kukoma, sihitaji uchambuzi. Msiaje kukutanika, fanyeni uinjilisti, fanyeni wanafunzi. Haihitaji maswali. Lakini unajua ushahidi wa ndani kuna ngoma. Kuna ngoma. Glory to God. Watu wengine kuna ushahidi wa ndani kila siku wanasikia, lakini hawajui kama Mungu anaongea na wao, hawajui nini inaendelea, wako tu kwa sababu hawaelewi. Sasa nataka uwe makini hapa. Mfano, nimesema kwamba maneno inaweza ikaleta mwitikio kwenye ufahamu wa watu. Wakati Petro anahubiri Injili, Acts chapter 2, baada ya kuwa amejaa Roho, si alianza kuhubiri? Si alianza kuhubiri? Watu waliokuwa wamezunguka akina Petro, si tunajua vizuri kwamba mioyo yao ilipata hisia fulani, si ndio? Ilipata kuchochewa fulani, kuna hisia fulani, kuna mwitikio fulani kwenye mioyo yao walipata. Mnajua hata wakati wa Stefano alipokuwa akihubiri, watu walichomwa mioyo yao pia. Nitapea mifano, tutasoma tu sijali. Mnajua hilo, si ndio? Kwenye Matendo ya Mitume, Petro anahubiri Injili, watu mioyo yao ikaitika. Wakati wa Stefano, mioyo yao ikaitika. Walipata hisia fulani. So wale wa Matendo ya Mitume 2 waliuliza Petro, tufanye nini basi? Si waliuliza hivyo? Baada Petro anahubiri, wakamuuliza sasa, tufanye nini basi? Tufanye nini basi? Wakaambiwa kitu sahihi cha kufanya. Wakati wa Stefano walipochomwa mioyo, walipopata hisia kwenye mioyo yao, waliamua wenyewe cha kufanya. Nataka uone tofauti ya kurubu mbili. Kurubu la Petro walichomwa mioyo, wakauliza tufanye nini basi? Wakati wa Stefano walichomwa mioyo, walipata hisia, mioyo yao iliitikia, fahamu zao zilipata mwitikio, lakini wakachukua mamlaka kwenye mikono yao. Waliamua nini cha kufanya hao wenyewe. Hawakumuuliza Stefano tufanye nini basi. Glory to God. Sasa nataka uone kurubu mbili la watu hapa duniani. Uone kurubu mbili la watu. So waliamua nini cha kufanya? Wakampika mawe. So walifanya action, walifanya kitendo. Walifanya kitendo. Hivyo ndio tofauti wakati wote unahubiri Injili. Wakati wote unaenda kuhubiri Injili, utakutana na kurubu ngapi? Kuna wale wataitikia wakupike mawe, kuna wale wataitikia wakuuliza sasa niambie cha kufanya. Glory to God. Waliokuweko kwenye Matendo ya Mitume 2 wakati wa Petro anahubiri Injili, walijitiisha kwa maongozi ya Roho. Walijitiisha kwa maongozi ya Roho. Na wale wa Matendo ya Mitume 7 wakati wa Stefano, hao hawakujitiisha kwenye maongozi ya Roho wala ama ya Mungu. Wale wa Matendo ya Mitume 2 walijitiisha kwa maongozi ya Mungu ama ya Roho. Wale wa Matendo ya Mitume 7 hawakujitiisha katika maongozi ya Roho. Walimpika mawe. So maanake walipingana na sauti ya Mungu.
Mioyo yao ilipingana na sauti ya Mungu. So swali linabaki, je, Matendo ya Mitume 2 na Matendo ya Mitume 7 wote walichomwa mioyo yao? Yes. Manake yale maneno ambayo yalihubiriwa na watumishi wote wawili, Stefano na Petro, maneno haya yalileta emotions, yalileta hisia tofauti kwenye mioyo yao. Walikuwa na emotions, walikuwa na hisia, walikuwa na maamuzi wafanye nini. Wakati injili inahubiriwa, hapo ndio wakati unahitaji kuamua, either useme yes kwa injili ama useme no kwa injili. Tangu mwanzo wa Adam. Glory to God. Kama injili ingehubiriwa, Adamu angeitwa mwenye dhambi. Injili ilihubiriwa ndio ikamwainisha Adamu yuko pande gani. Akaamua kwamba yeye hataki Mungu, anataka ajitegemee mwenyewe. Glory to God. Alikuwa Adamu na mke wake. Adamu na mke wake. Mfano mwingine, kijana, yaani mdada, nitumie mdada. Kijana anakuambia maneno na wewe hutaki. Narudia. Dada mpo? Dada mpo? Kijana anafanyaje? Anakuambia maneno na wewe hutaki. Maana na ndani mwako namba 1 hutaki, lakini kwa sababu ya maneno yake unaanza kupata hisia za kukubali. Ni vyema ufanye nini? Toa sauti, mwambie no. Usiendelee kumpa nini? Sikio. Usiendelee kumpa nafasi. Maana hatimaye unampa nafasi ndiye atafanya nini?
Akushawishi zaidi. Kushawishi.
Atakushawishi zaidi. Ukiendelea kumpa sikio kitakuwa kingine. Chukulia ni kijana hata yuko kanisani, kijana ako nje, ndio anakupenda, unamuona kweli kweli. Lakini wakati unamwangalia hata moyo wako kabisa unapokea ndani mwako haitakani. Lakini anapoendelea kuongea ndio unaendelea kama anaendelea kufanya nini? Kukuini pole pole. So ukiendelea kumpa sikio, mwishowe kunakuwa nini? Kitu kingine. Haleluya.
Maneno matamu mtoa nyoka pangoni.
Maneno matamu mtoa nyoka wapi?
Shimo lake.
Unajua shida utakuja ukiwa mjamzito, alafu utakuuliza mzee yuko wapi? Hiyo ndio shida, si ndio? Sasa ulimpa sikio, mkaendelea kuongea. Sasa shida utakuja ukiwa uko loaded. Sasa tunakuuliza na wapi mzee? Maana hiyo si ya Roho Mtakatifu tafadhali. Hiyo yako umetoa wapi? Alafu utatuambia ujue nilikunywa maji mingi tu. Nilikunywa ndani ya maji. Tutakwambia haiwezekani. Shida ilitokea wapi? Unajua tulikutana na kijana mmoja, maneno yake ndio alikuwa anasikia kukataa, lakini aliendelea kunichoma choma tu na maneno yake akinifuatilia. Imagine mpaka nikajikuta tu kwa huu mtego. Sawa tu. Tumetoka kwa hilo, tunasonga mbele. Unajua taarifa unazozipokea pia zinaleta ndoto. Ha? Zinachochea ndoto. So chunga taarifa zinazoingia ndani mwako. Zinaweza zikasababisha ukapokea ndoto. Zinaweza zikasababisha, hizo taarifa zinaweza zikakuchochea ukaota ndoto zisizo kabisa, au ukapata kujua zaidi, Mungu akakuongea na wewe. Katikati ya fujo nyingi, punguza maneno yako. Katikati ya fujo mingi, punguza nini? Ushone mdomo. Nataka tuko kwa nyumba leo. Tuko hapa naye leo tumeketi. Ona Rafika, nimesemaje? Katikati ya fujo punguza nini? Punguza nini? Tunasema usiwe mwepesi wa kufanya nini? Kuongea. Kama unaongea neno la Mungu. Haleluya. Shida katikati ya fujo mingi, kwa nini nasema upunguze maneno?
Kwa nini nasema hivyo? Maana unaweza ukasema mambo mengi ambayo huwezi kurudisha nyuma. Unaweza ukajikuta umetamka mambo mengi ambayo huyawezi kuyarudisha nyuma, maana umeshasema tayari. So katikati ya fujo, punguza maneno unayoongea. Jifunze kitu ambacho kinaitwa kiasi. Tunda la Roho, upendo unasaa kiasi pia. Jifunze kiasi. Jifunze kutafakari mambo kabla hujayasema. Jifunze kutafakari mambo kabla huja. Mtu alikuwa tunaambiwa msemo shuleni kwamba sikumbuki vizuri, sio ilikuwa inakuhusiana leap, si what what. Yaani before uruke mahali you do what? Think before you leap, kitu kama hicho. Kulikuwa na kitu kama hicho, think before you leap. Yeah, you think fast. Hallelujah. Kwa mtu wa kutafakari kwanza kabla hujasema. Inaitwa self control. Kuwa na ruhusu self control ifanye kazi. Jifunze kiasi. Kuna watu leo hii wanatamani kurudiana. Kuna watu leo hii wanatamani kurudiana, lakini wakikumbuka maneno walioyasema. Nataka hapa uwe makini vile nitaiwasilisha kwenye noti zangu. Sema hivi, kuna watu wanatamani kurudiana, lakini wakikumbuka maneno waliosema inakuwa ngumu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Aidha ni ndoa, aidha ni urafiki tu. Mtu mlikuwa naye rafiki, lakini mlipokuwa mnaachana mliongea maneno yale maneno. Wakati mnataka kurudiana inakuwa ni ngumu kwa sababu ya nini? Ya maneno. Kama ya maneno hayangekuwepo, kurudiana ingekuwa rahisi. Sio, si ni kweli jameni? Eh? Unaweza kuwa na rafiki, wewe si kurudiana naye kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno tu mlioongea wakati ule. Sikia tena. Sikia hii. Ndio mnaweza kurudiana, lakini maneno ya kwanza mlioongea mkiachana yakawatenganisha tena. Kweli si kweli? Ha? Sister Karusi, ni kweli? Mnaweza mkarudiana kweli. Nimesema hivi, kuna mambo mawili nimesema wakati mmoja. Kuna mtu mnataka kurudiana, lakini maneno mlioyasema inawazuia kuja pamoja. Ndio mnaweza mkarudiana, lakini maneno yale ya kwanza mlipoongea mkiachana, still bado ukiwafanya mkafanya nini? Mkaachana. Glory to God. So unaweza ukaona kwamba maneno ina muhimu sana. Chunga maneno ya kinywa chako kwa makini. Unachoongea wacha uongee kwa makini na ujue unaongea nini. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza jameni, narudia. Mwimbaji akasema, lakini sasa hili swala la kusema Mungu tena anifunze kunyamaza. Baada ya kuambia Mungu jifunze kunyamaza, can you read the Bible? Sasa hiki chenye mimi nawafundisha hapa nawaambia Mungu awafunze kunyamaza. Wewe huoni kabisa vile tu ninakufundisha wewe mwenyewe unaweza anza kuainisha kwamba kuna mahali pa kunyamaza, kuna mahali pa kuongea. Sasa tena unaenda maombi kuomba Mungu afunze kunyamaza, na neno lipo. Self control iko tayari kwenye maandiko. Si kila kitu naamuka tu nacho. Glory to God. Kuwa na kiasi. Jifunze kunyamaza. Kwa maneno mengine, sio kila kitu cha kujibu. Kuwa na self discipline. Jifunze kunyamaza. Na maanisha nini? Si kila maneno utajibu, si kila kitu unahitaji kukurupuka na kujibu. Si kila kitu cha wewe kujibu. Kuwa na kitu inaitwa self discipline. Self discipline inaanzia kwa ulimi. Kuchunga ulimi wako mwenyewe. Self discipline. Yakobo ama James, kitabu cha Yakobo anasema mtu ambaye anaweza kucontrol ulimi wake vizuri, mtu ambaye anaweza kucontrol ama kudhibiti ulimi wake vizuri, anaokoa mwili wake wote. Anaokoa mwili wake wote.
Kuna watu wana maalama kwa mwili ni kwa sababu ya maneno, haukuchunga kinywa chako kwa sababu ya alama ulizo nazo. Maana kuna mtu ana alama, ukimuuliza ulitoa wapi? Maneno ndio ilisababisha. Glory to God. Glory to Jesus. Paulo, Yakobo anasema weka lijamu kwenye ulimi ama kwenye mdomo. Weka lijamu. Lijamu ni ile na wakati wa lijamu ni wakati wa farasi. Ile kamba ambayo anafungwa farasi kwa mdomo. So anasema weka, inaitwa lijamu. So unafunga mdomo wako vizuri. Shona. Funga mdomo wako vizuri. Weka lijamu. Ukianza kuchunga maneno unayosema, utaanza kuongoza maisha yako vizuri. Ukianza kuchunga maneno unayoyatamka, maneno unayoyasema, utaanza kuongoza maisha yako vizuri. Mokan, uko kwenye jengo, asema Bwana, chunga maneno ya kinywa chako, utaongoza maisha yako vizuri. Nirudia tena, iko clear? Hii ni yako sasa. Chenye nimesema hiki sahi, asema Bwana, nasema na wewe. Chunga nini? Oh, chunga maneno ya kinywa chako na utaongoza maisha yako vizuri. Tuko pamoja? Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So weka lijamu. Ukichunga maneno ya kinywa chako utaanza kuyaongoza maisha yako vizuri na mwili wako pia. Chunga maneno ya kinywa chako kwa sababu wakati tu unafungua, kuna wakati mmoja, yani wakati tu unaanza kufungua kinywa chako na kuanza kuongea, umeshafungulia ibilisi mlango. Anaingia. Haleluya. Nikupe haraka haraka hili. Katika ulimwengu wa roho kuna viumbe mara mbili. Hivi viumbe vya rohoni. Kuna viumbe vya Mungu na kuna viumbe vilivyo hasi ikakataa enzi yao. Nataka kuwe makini hapa. So viumbe vya rohoni vinakusikiliza wewe. Viumbe vya rohoni vyote vinakusikiliza wewe. Maana vilikuwa vimeumbwa kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu. So kuna viumbe ambavyo vilikataa mahali pao pa kumtumikia mwanadamu. Walikataa ofisi yao. Wakatamani wao wawe ndio wachukue cheo cha mwanadamu, kwamba wao wakitumikiwa. So wakamshawishi mwanadamu. So leo hii viumbe hivi vinaabudiwa leo. Kazi ya hivi viumbe ni kuleta uharibifu, wakiwemo majini, mapepo yote, mashetani yote, majini yote na majina unaweza kuyataja leo. Tunapoongea hivi, viumbe hivi vipo spiritually, vipo vinataka vipate kazi ya kufanya. For example, mhubiri akisimama, umemkosea na aseme hivi, wacha aende, hatafanikiwa, nini kitatendeka? Nimekwambia viumbe hivyo viko hapa vinangojea nini? Kazi ya kufanya. Akisema vimechomoka mbio, vinaenda kutekeleza alichokisema mhubiri. Tuko pamoja? Na si mhubiri tu, hata wewe. Kuna maneno mwenyewe unazungumza kwa mwili wako. Ukishatamka tu pa, jamaa ameingia kazini kufyonza, kutesa. Manake ulipoongea ulifungua mlango, wakaingia. Wakaanza kufanya kila ambacho kutekeleza maneno ya kinywa chako. Ati unamwambia mtoto, "Mbwa wewe." Oh. Unafikia acha niwaambie na siwatanganyi. Hakuna maneno unaongeanga duniani hii inaendanga bure. Ndio sababu Yesu alisema msiongee maneno yasiyokuwa na faida. Chungeni midomo yenu. Kuongea ongea tu maneno ambayo hayana maana, mchunge. Ukishasema umbwa, usifikie. Unajua shida, niliwaambia hivi nitarudia. Watu wanafikiria ukisema maneno huwa inaishia hewani tu, yaani inaendanga hivyo. Haya maneno inatekelezwa. Kama ulisema maneno kulingana na mpango wa Mungu, malaika wa Mungu wapo kutekeleza. Ukisema mambo nje ya mpango wa Mungu, kuna malaika waharibifu wako pale watekeleze. So ukimuita mtoto umbwa, Wako pale kutekeleza huyo mtoto akuwe nani? Hiyo simekaa sawa? Hello. Ati leo umekasirika ukasema mimi hata nachoka sana, hata mimi mwenyewe sinanga akili. Sawa. Wako pale kutekeleza na kukufuruka kiakili, ku make sure unakuwa confused kwa kile unachofanya. Yaani umefika njia panda, hujui nini cha kufanya. You speak yourself. Ulitamka mwenyewe. Glory to God. Hello. Sasa mama, kama uko na mzee wako hajaokoka, ni mlevi, anafanya mambo mengi, unafaa utamke nini? Tamka kile ambacho unataka awe. Wacha kusema hata huyu mzee wangu ni mlevi tu, hata aachi pombe, hata anasumbua, hata aachi pesa, hata afanyi hivi, hata afanyi hivi. Hatimaye unaongea. Jamaa wapo tu. Kazi yao ni kutekeleza maneno ya kinywa chako. So zungumza kwamba namuona mzee wangu akiacha ulevi, naona mzee wangu akiokoka, naona mzee wangu akikuwa mtu bora. Malaika wapo wa kutekeleza hilo pia. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Leo utachunga kinywa chako. Sasa unaweza ukakaa chini ukajiuliza, kuna maneno uliongea sasa ambayo leo hii vile nimeongea ungetamani uyarudisha mdomoni, lakini ni shida. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Najua hiyo iko kwa kila mtu hapa. Kuna maneno tu uliongea. Hata unajua si ati hujui, lakini ukitamani kureverse uoni. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of living God. Sasa kuna wakati chunga maneno ya kinywa chako, chunga ulimi wako, kwa sababu ukianza kuongea unaruhusu ibilisi aje kufanya kazi. Mahusiano mengi yamefunjwa kwa sababu ya maneno. Mahusiano mengi yamefunjwa kwa sababu ya maneno. So mwamini anahitaji ama mwamini anafaa kufanyia self discipline kazi. Ama mwamini anafaa kufanyia kazi kitu ambacho kinaitwa self discipline. Hata shuleni ni sawa tena vile watoto wanaambiwa kwamba kuwa na table manners, sijui wanaitanga table manners ama sijui what. Chakula, baadhi kuna watu wanakuanga ni funny kabisa. Ni kama mfano umeenda kunyoa ama kushuka nywele na mwenye anakushuka anaongea ongea. Unajua kuongea ongea kule kuna maneno inatondoka kwako. Ona uti unanyolewa ndefu, jamaa kunyoa ndefu anaongea ongea. Maneno yake na tule tutone tutone mpaka unahisi kabisa sikiliza mate yake nakuja kwa kinywa chako. Kwa hiyo kuwa na self discipline. Chunga. Uko kwa meza unaongea ongea tu. Ni kama vile chakula imewekwa unapiga mdomo sana. Mpaka chakula inatokea huku inatokea huku. Wakati mwingine hata inaanguka matone. Kuna watu hawapendi hizo tabia. Kuna watu watatapika, kuna watu watasikia vibaya. Glory to God. So usio mtu wa kuongea ongea, kuwa na self discipline. Kuna mahali pa kuongea, kuna mahali pa unahitaji kunyamaza. Glory to God. Glory to God. Unahitaji kutulia. Unahitaji kutulia. Ongea vyema. Kama huwezi ongea vyema, jipe muda kwanza. Ongea vyema, na kama huwezi kuongea vyema, ni vizuri ujipe muda. Tulia tulia tu. Siwe na haraka ya kuongea. Jipe muda. Jipe muda. Mtu akiwa na hasira na wewe uongee vibaya, ni sawa na kumwaga petroli kwenye moto. Narudia. Mtu akiwa na nini? Na hasira, alafu na wewe uongee vibaya, ni kama kuchukua petroli na kumwaga wapi? Ndani ya moto. Ni nini kitafanyika? Mlipuko. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hasira, cha kufanya ni kuto act. Ukiwa na hasira, kitu nzuri cha kufanya ni kuto act. Don't act. Maana hasira huwa inachochewa na maneno. Una hasira, keep quiet. Ukiongea, you will act. So ukiwa na hasira, tuliza, nyamaza. Na kama una uwezo wa kuongea maneno mazuri, jifunza kuongea maneno mazuri katikati ya hasira. Itaisha. Haleluya. Utaituliza. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe.
Kumbuka kwamba hasira ya mwanadamu haitendi nini? Mapenzi ya Mungu.